Hii maneno ya podcast hii ni ngumu. Lazima uingie kwa kiti badala ya kukalia tu kawaida. Hey, ya, watu wangu mko aje, mko aje? Short story, short story leo. Hakuna mengi. But wacheni tuanze nikimkumbusha mambo ya SOMA School of Media Academia. Wenye manze, deal ni kali, deal ni kali. Very soon itapanda ikuwe $67 a month, lakini for now ni $47 a month. Kaa unataka kulearn kubrand, unataka kujoin community noma ya kunetwork community na kukeep accountable with your business. Kaa unataka kulearn photography, branding, startup business, starting businesses, vitu kaa hizo, content creation, marketing ya biz yako, na unataka tukufungulie pia hiyo following yetu, uweze kuwa na hiyo access vizuri, ugrow na sisi. Na pia kuna access ya studio, you get 5 hours a month studio time. Join SOMA School of Media Academia, link iko hapo down. Na pia wenye hamjanunua t-shirts, endeleeni kununua t-shirts tafadhali. We are still having more t-shirts na new designs ina come soon, no lie. So basically ndio hiyo. Tuende kwa story. Tuende kwa story watu wangu, tuendeni kwa story. Church. Watu young young, ni kitambo kidogo, but wase young wako church, wako praise and worship. You know, youth saa zingine ndio imerule kanisa, wengi wako praise and worship. Na unajua palipo na youth huwa hapakosi drama drama. So, youth leader mwenye ana lead kuimba, mwenye lead singer wa hii kanisa ni jamaa youth youth, ako in the 25, 26. 26 hapo. Jamaa amependa God sana. Jamaa amependa God sana, lakini kidogo ni mnaive. Aka ni ka short story. Hatutakaa hapa sana. Kidogo ni mnaive, ni mnaive bana. Haya, na kuna members wengi. Kanisa iko kubwa kimpango. Kanisa ni mixed. Kanisa inalidiwa na Mnaijo, but iko na Wakenya, iko na Wanaijo, iko na nini. So, mwenye ana lead ni Mnaijo. But yeye kidogo anakaa muinnocent, amereiziwa mzuri, hana maneno mengi. Kwa youth kuna msichana wa Kikenya. Na huyu Mnaijo kuna venye alikuwa amemluba mbaya. Alikuwa na mlombo tu mbaya. Alikuwa anaona huyu dem ndio nitamuoa. Nitamuoa, si uongo. Na huyu dem Mkenya hakuwa na matalatasi. Hakuwa na matalatasi. So yeye alikuwa hapo na alikuwa shule, but yeye hakuwa part of the praise and worship, but alikuwa kwa hiyo youth group. Na dem ako around 22 years hivi, 22. And hiyo quorum wanaenda uni fulani iko hapo karibu, wengi wao, na kuna ka community college kako hapo karibu. Huyu jamaa wa praise and worship alikuwa anaenda kwa hiyo community college. Huyu dem Kenya alikuwa anaenda kwa uni. Kwa uni kulikuwa na mapato hapo cheap, na dem alikuwa anaishi kwa hizo apato. Na kidogo time ikaendaenda, akaanza ku accept huyu praise and worship leader Mnaijo, akaanza ku accept, na kweli ananipenda. Na kidogo akaanza kuingia box yake, akaanza kuingia box yake. Hii praise and worship leader Mnaijo alifurahi, alikuwa anapenda huyu msichana. Unajua, ikikam ni urembo, man. I know it is in the eyes of the beholder. Lakini manze, the eyes of the beholder ya mademu wa Naijo. Ya, ni tricky, ni tricky, ni tricky. Sitasema kitu zaidi hapo, lakini ya. Wanaijo wamepewa akili, wamepewa kuwa na aggression ingine noma. Lakini warembo wao bana, wacha tuachie hapo, tusiongee mbaya juu ya masista wetu bana pale Naijo. Gao, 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 gao. Warembo ni tricky, ni tricky. Wacha tu tuseme ni tricky, tusiseme kitu ingine. Wacha tusiseme kitu ingine. Ni wa tricky mbaya.
Lakini msichana wa Kikenya, no wonder oga Wanaijo kuja Kenya specifically kutafuta madem. Manaijo wanado kuja Kenya kutafuta madem na wanachizi nao. Ndio unapata hata wanaua madem saa zingine wamechizi, kumbe juu dem alikuwa anamuenjoy, anamuua. Kenya, manze, by the way, kaa uko Kenya naye ni dem unacheza cheza nao wanaume, kuweni careful man, kuweni careful. But jamaa ameingia box ya huyu dem kabisa, na dem ameona hii huyu jamaa ako sawa, ni ka citizen na pia anapenda God. Jamaa innocent, amereiziwa hapo na wazazi wake for the longest, hata kizungu yake karibu ikae ya huku, lakini naijua kwa mbali ni kijana amelelewa kiuafrika. Msichana na yeye, ye hana wazazi huku, but ana struggle, anang'ang'ana, anang'ang'ana, ameingia kwa community na ameingia kwa church ya Mnaijo na ina Wakenya wenzake kadhaa. Na hawa Wakenya kadhaa walikuwa wanasoma hiyo shule uni na yeye. Sasa venye huyu dem alienda kufikia venye yani wamependana na huyu chali kabisa, pesa zikamkatalia, akalemewa na do kidogo, akalemewa na do kidogo tu, ikamsumbua. Pesa ilimsumbua, wazazi Kenya hawezi kutumia do. Huyu alikuja kuhustle, alikuja ng'ang'ane na shule, akimaliza atafute job, atafute venye atasurvive America, just like most of us tulifanya, you know? Alafu ajitafutie pepa zake pole pole. So huyu dem life yake haikuwa kayawa, ilibidi at one point ametafuta place ingine ya kuishi hapo karibu na uni, na akapata. Kupata tricky, the tricky part of it ilikuwa ni maroommates walikuwa majamaa. Sa mnaona story kwenye inaenda. Maroommates walikuwa jamaa Wakenya wenzao, na dem alishaamua, okay, nitaingia hapa hapa, atakuwa akilipa way less, na atakuwa na maroommates wenye watakuwa wakisaidiana hata na ride, mwenye ana gari asaidie mwenzake, wasaidiane na bills, chakula, nini, na dem pia anaweza pika, yeye ndiye akasainiwa akuwe akipika. Haya, majamaa ni age mates wake wawili, na mmoja alikuwa na dem, but huyo mmoja alikuwa na dem, alikuwa anaishi, dem yake hakuwa anaishi hapo, alikuwa anakuja akienda. Huyu mwingine alikuwa single, na huyu mwingine kidogo alikuwa na wazazi wana do, alikuwa analipiwa shule hapo, na alikuwa anatumiwa pesa, hata gari amenunuliwa hapo hapo. Yeye amekuja tu Amerika asome na arudi Kenya, ama akiamua akae akae, but yeye sioni kaa kulikuwa na reason ya kunini, ya kukaa hii Amerika, juu kwao walikuwa sawa. Haya, maisha ikaendelea na huyu dem sasa, dem wa Mnaijo akaambia hawa maboys, "Mjue mi na chali, so mi hata nikimove na nyinyi hakuna cha kukatiana. Kaa ni kupika nitakuwa nikimpikia, na chali yangu saa zingine atakuwa akipitia." Na ni kweli chali alikuwa anapitia, lakini chali ameokoka ya ukweli, ana abstain. Alikuwa ana abstain. Ui, abstinence, abstinence. Ehe. Yani ushaiona jamaa ameokoka mpaka yani ana abstain ile cha ukweli? Sio wengi utapata siku hizi. Kwanza siku hizi za ma-Gen Z, although hiyo ilikuwa kitambo, hawa ni mamillennial. Ehe. Sasa wewe, huyu jamaa mwenye ni roommate ya huyu dem, huyu namwambia sasa ni mtoto wa mdosi. Wacha na yeye aanze kunoki. Wacha aanze kunoki huyu dem. Jamaa anakaa poa, number one. Ako na pesa, number two. So alianza kuambia dem, "Wewe hata grocery usijali. I got this." Na hata akaambia huyo jamaa mwingine, "I got the grocery," ndio huyu dem ajue mi si mless. Na akaanza kupea hata dem ride. Huyu jamaa wangu Mnaijo ameng'ang'ana, namwambia, "Ai, si feel comfortable ukiishi na maroommate." Lakini jamaa Mnaijo si ati ako na pesa, amelelewa hapo na wazazi, na yeye anaishi na wazazi bado, na ako karibu kumaliza shule. Akimaliza, alisema, alipromise ataoa huyu msichana.
Na wakaendelea hivyo na hiyo discomfort, discomfort mpaka wakamaliza. Jamaa Mnaijo akamaliza shule, dem na yeye alikuwa karibu kumaliza, alikuwa behind kidogo na majamaa. Jamaa kumaliza shule akasema, "Bas, sasa mi ni kutafuta tafuta job, alafu nione venye nitakuoa we." Lakini in between that time and then, huyu msichana alikuwa very fond of this Kenyan guy mwenye amelelewa na familia ya utajiri. Huyu jamaa alikuwa anashinda tu na yeye, kaa shindi na yeye anashinda na Mnaijo. Huyu dem, my friend, hii mnaweza guess, hakuna kuficha. Dem kidogo aligive in. Dem alicave in kwa huyu Mkenya, lakini akamshow, "We, ni aje? We najua nimefall into you and all that, lakini Mnaijo ananioa. Wewe sioni kama unataka kuoa anytime soon, but kimeumana, tumefanya mistake." Na mistake yao wakaiendeleza, wakaiendeleza, wakakuwa na ka relationship. So dem amepatikana, amejipata kwa love triangle of some kind, lakini si love triangle vile. Hapa kwa huyu jamaa wanaishi na yeye, wamekuwa fond of each other, na wanaona si vizuri kulala kwa separate rooms. Anakula grocery yake, anakula chakula yake, anapewa ride, saa ingine anapewa pocket money na huyu boy. Dem alijipata amegive in, alijipata pabaya. We, aya, huyu jamaa wangu Mnaijo na yeye ameng'ang'ana, ashaambia pasi huku kumekuwa na mchango. Wamechangiwa karibu 50K ya wedding. Na you know what? Wedding ilifanyika. Wedding kufanyika, walienda hata honeymoon, walichangiwa poa sana. Kijana ni kijana ametolewa ile uvajo na huyu msichana, hajawahi guza dem. Hajai, anaona amefuata God na God ni msoo, na anajua huyu dem ni faithful. Hakuwa na imagine ati huyu dem anaweza kuwa na relationship na any of the roommate, juu hata hakuwa suspect. But after wameishi 1, 2 months kidogo, dem amesema amepata ball. Ameanza kutapika tapika hapo, ball imepatikana. Pap! Ball kupatikana, dem ameenda hosi. Kuenda hosi, hakuenda na jamaa, alienda peke yake juu aliona, alikuwa nafikiria, naona na huyu msee wangu tumeishi na yeye kaa 1.5 months hivi, huyu hazi, na nilianza kufeel feel funny, mashiro zangu ni kaa zilipotea over a month ago. Sa hiyo ndio anaanza kushikanisha, anaona, ai, aliona huyu mtoi ndio tumeoana na huyu chali, lakini kuna kalapse. Chali na yeye Mnaijo alisema, ya, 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 alhamdulillah. Yaani, tumeoana hivi na mtoto amekuja, job nimepata, wazazi wamefurahi, relationship imeweza. Msichana ni mrembo, si, yani mrembo. Oga wangu, hata kaa ni kijana kijana, ameshine shine juu ya pesa, wazazi ako nao huku ndio, hana pesa nyingi, lakini ana job, you know, na amelelewa poa. Amepiga luku, anakaa luku safi, lakini kidogo, oga. Hata nyi mademu wa Kenya wenye mna date Wanaijo. We, sijaiona Mnaijo ako na dimensions. Yeah, wacha tucheke, nisiendelee hapo. Wacha nicheke. Tusiendelee hapo kidogo. Hey, he was not looking. Inaitwa being fearfully made, si wonderfully. Lakini Wanaijo wana bidii, si uongo, na wako na aggression moja ya kutoboa noma, wako na confidence, na kuna wenye wana roho safi. Lakini ikiwa ni outdoor looks. We, jamaa wangu Mkenya alikuwa Alejandro, Alejandro alikuwa ameweza kuweza, of course. Wakenya wanakaa maridadi. Mkenya akioga vizuri hakai vibaya. We, jamaa ameona yeye amepata mtoi.
Dem asha suspect, we, huyu mtoto anaweza kuwa ni wa huyu. Si jamaa, dem alicheza tu kaya, akaambia, akacheza kaa yeye na akaambia huyu jamaa, we, huyu mtoi 99% huyu mtoto ni wako. Huyu jamaa Mkenya akamwambia ni sawa, mi nataka kukuoa na kupenda, achana na huyo jamaa. Ai, ai, ai. Dem anamwambia nishaolewa na wewe hata una mapepa, ni aje? Hauna mapepa. We, mtoto alikam. Mtoto kukam. Na wakaanza kumlea vizuri, lakini kitu unfortunate ni kuwa huyu jamaa wangu Mkenya alikuwa mlight skin kidogo. Dem alikuwa mdark skin. Alafu mnaijo, si mnajua? Mshaiona mnaijo light skin? Mshaiona mnaijo rangi ya dhao? Unless amechapwa bleach. Hey, dem a bleach look like a brownie. Gyal dem a bleach, dem a bleach look like a brownie. Ati dem a bleach. Unless umgonge na ile ndoo ya bleach. Hey, Wanaijo wengi ni light skin, lakini wamegongwa na ndoo mzima ya bleach. We, my friends, Mnaijo alianza kususpect. Akasema, "Hey, na we bado uongea na huyu chali roommate wako, na sahii ulihama uko kwangu." Na dem ashafailiwa pepa zake zimeingiana. We, jamaa down the line, alidai DNA, aliona hapa hakukai poa. Huyu mtoto wao ni kadem. Na kanaendelea tu kuwa light skin. Na kanashinda shinda kakiona huyu dem akiongea na huyo sasa former roommates. Ngori si ngori. Dem alikataa mambo ya nini. Dem alisema, "Sasa unitrust, mambo ya DNA ni nini?" Mnaijo si mjinga. Alijua hapa alichezwa mbaya. Alichezwa mbaya. Kaenda akaongelesha pasi, pasi akamwambia, "No, leave it alone. Let it be. Just the girl loves you? Yes. You love her? Yes. Whatever happened before she got married, leave it alone." Mnaijo alilemewa. Kijana wenyewe naive. Alikuwa very heartbroken. Very heartbroken. Aling'ang'ana kupenda huyu dem juu dem na yeye aliconfess akasema, "Ai, ni kweli. Huyu mtoto sio wako." Hiyo story ya roommate ndio ilileta noma. Jamaa aliamua tu, alisaidia msichana akapata pepa zake, lakini down the line walidivorce. Msichana na yeye alienda paka fall in love na Alejandro wake Mkenya. Wali fall in love. Jamaa akachana na Mnaijo. Jamaa alimaliza shule, dem alimaliza shule. You know what? Walirudi Kenya. Yaani love story yenyu inaanza na love triangle. Guy. Kwani jamaa unaweza aje penda dem mpaka analala na bwanake na bado unamtoa, unamchukua uendelee na yeye kimaisha? Ai, sio weird? Unapita na bibia wenyewe ka already unajua yeye hulala na yeye. Ndiye ana mtoto wako, but ai. Hata huyu Mnaijo nilimheshimu. Alikuwa anapenda huyu dem lakini aliona hapana. Hata kama it's past tense, hapana. Alikuwa haunted ikamweza mpaka akaona hapana. Mwanaume ni pride kidogo bana. Kuwa na pride yako mwanaume kidogo. Ai bana. But lesson ya leo ni manzi, msikuwe naive. Especially nyinyi vijana, msikuwe naive. Don't be naive. Uko na fiancé wako na ako na roommates, mtoe hapo haraka upesi. Uko na fiancé wako na ako na best friend wanaume. Ka uko na dem na ako na ma best friend wanaume, huyo si demu yako.
Dem, by the way, madem ni ngumu wakuwe na mabesti wanaume kaa wako na chali. Mnajua kitu moja? Sisi wanaume hukuwa wanashikilia madem hivi, hata kaa ako na chali, wao hushikilia dem hivi, ndio siku ile chali atakuwa ina weak point na dem akuwe ina weak point, wakosane, apate mpenyo hivi. Ngo, chali anaweza ngojea dem 2 years. Hapo tu, akitegea siku moja, a point of weaknesses. A point of weakness, a day of fumbling. Machali ni kama simba, anajificha tu quietly. Oh, ni beshte, ni beshte, hata anajuana na we, hata kaa chali. Kaa uko, we ni chali na uko na machali, mabeshte wa demu yako, nao machali hata washakuja wakakubefriend. Usiwa trust. Don't trust them. Don't trust them. Ati wao kuwa hapo ni mabeshte na demu yako, wao hushinda wakiongea. Saa zingine wanaenda raundi pamoja hata hauko. We, wewe, wewe. Unajitupa. Noma. Hapana, hiyo ni noma watu wangu, zii. Usikubali kudanganywa. Usikubali kudanganywa. Hao machali wanategea the moment of weakness. Siku ile itafika, hata ikuwe ni 1 year. Juu chali akiadmire dem na anataka kukagua hizo vyombo, manzi atangoja. Atangoja. Siku ile atapata chance. Ma! Wewe ndio utajua hao watu umekuwa ukientertain ati ni mabeshte wa demu yako. Utakuwa umejidanganya. Musidanganywe, demu yako kaa ako na maboys mabeshte. Wakae mbali sana. Wakae mbali sana. Hiyo hakunaga kitu kama hiyo. Ndio. Ndio nini? Si wewe kaa chali uko na mabeshte wako wanaume. In case hauko, gari ya dem iharibike, ita beshte yako jamaa aende amsaidie. Lakini si yeye aite mabeshte wake majamaa. No, no, no. Wanaume, the nature of men, we are hunters. Hao wanaume wamenyemelea bibi yako hapo around tu. Wanajifanya ni hamuonanagi, we si beshte yao. Vile mnajuana tu na umeamua tu kuwa trust kwa mbali. Utaumwa. Wacha bibi yako akuwe friends na at least your friends around you. Ehe. Na kitu mbaya ikifanyika around that, utajiblame 'cause you have the wrong friends. Lakini una trust watu wengine wa nje huwajui kukuja kuwa mabeshte na bibi yako. Utagongewa na si mlango. Utapasuliwa na si mayai. Watu wangu, msikuwe naive. Msikuwe naive tafadhali. Hiyo tu ndio ninasema. Be it ladies or gents, usikuwe naive or else utagongewa na sio mlango. Huyu ni Mr. Sam the Creative with BananaLand Media and Good People Society. Because you are my good people. Na nimetoka watu wangu, shukran.